You're bombing like a bomb with Giant Man.
Wakati mashabiki wakisubiri kwa album ya nne ya rapper Travis Scott iitwayo Utopia, kuna sintofahamu ya mikanganyiko juu ya taarifa ambazo zimekuwa zikiendelea kuhusiana na rapper huyo tangu athibitishe rasmi kuwa album hii ataitambulisha rasmi huko Egypt katika Pyramid za GIZA, na hii ni kutokana na taarifa ambayo imetoka hivi karibuni ikihusishwa na wasimamiaji na watoaji wa vibali vya matamasha na masuala ya burudani kwa Egypt waitwao General Syndicate kukataa kutoa kibali ama kulicancel tamasha la msanii huyo kwa hapo Egypt. Katika taarifa ya mwanzo ambayo ilitolewa na wasimamiaji hao ilisema hivi: wao kama watoaji wa vibali, muziki wa Travis Scott hauendani na jamii ya Kiegypt upande wa mila, desturi na taratibu zao, na kuwa hapo tayari kuona thamani mila na desturi za Egypt na hata Waarabu kuweza kuingiliwa ama kuvunjwa, na kuwa kutokana na uchunguzi ambao ameufanya kupitia matamasha mbalimbali ambao rapper Travis Scott amekuwa akiyafanya, wanamuona kuwa ni msanii ambaye anajihusisha na masuala ya imani za kishirikina, ni Freemason, na haya ni mambo ambayo yanakiuka taratibu na sheria za wao kama Waarabu ama watu wa jamii ya Egypt. Pia katika taarifa yao wakawa wametolea mfano wa kile ambacho kilifanyika kwenye tamasha la Astroworld Festival la mwaka 2021 ambalo lilipelekea umati mkubwa wa watu zaidi ya 50,000 kuhudhuria kwenye tamasha hilo, lakini pia fujo ambazo zilitokea mpaka kupelekea umauti mkubwa wa watu na hata majeruhi. Dr. Mohamed Abdul, mmoja kati ya viongozi na wawakilishi kutokea hiyo General Syndicate, wasimamiaji na waendeshaji wa masuala ya burudani kwa Egypt, alisema kuwa maamuzi haya ya kucancel kutoa kibali juu ya tamasha la rapper Travis Scott kwa Egypt katika hizo pyramid za GIZA zimetokana na maoni ya watu, maoni ya wazi ya watu juu ya kile ambacho kilianza kusambaa hivi karibuni kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na rapper huyo kuwa anakuja Egypt kutumbuiza. Aliongeza kwa kusema hivi: tumekuwa tukiwakaribisha watu mbalimbali wanaohusiana na masuala ya sanaa na hata muziki, lakini bado tutazidi kuzilinda tamaduni, taratibu zetu na mila ambazo tumezaliwa nazo ama tumezikuta. Sasa hiyo ilikuwa ni taarifa mwanzo, na ilielezwa kuwa kama Travis Scott angefanikiwa kutumbuiza kwenye hizo pyramid za GIZA, angekuwa ni rapper pili kufanya hivyo baada ya mwaka 2022 mwezi Oktoba, rapper Rose kufanya hivyo kuwa rapper kwanza kutumbuiza kwenye hizo pyramid za GIZA. Sasa taarifa zingine ni kuwa imekanushwa ya kuwa Travis Scott hato itumbuiza albamu yake ya Utopia huko Egypt katika hizo pyramid za GIZA, ambapo Live Nation promoters na watu ambao wamekuwa kuhusisha kuratibu matamasha mastaa mbalimbali kwa nchini Marekani wamekanusha taarifa hii na kusema kuwa tamasha hili litafanyika mwezi huu tarehe 28 kama ambavyo imekwisha kupangwa, na kuwa watu ambao wametoa taarifa hizo ama taarifa ambazo zimekuwa zikisambaa kwenye vyanzo mbalimbali vya kihabari kwa Egypt si za kweli, kwani watu ambao wanapinga ya kuwa hawatotoa vibali kwa ajili ya wasanii ambao watahusu kwa kutumbuiza hawahusiani ama hawahusiki kufanya hivyo kwa wasanii wa kimataifa, yani nje ya Egypt. Nike, kampuni ya mavazi ambayo inafanya kazi na Travis Scott, na wao pia wametilia mkazo kuwa tamasha hili bado liko pale pale. So tusubiri kuona nini kitahusu kama tarehe hiyo 28 Travis Scott ataiandika historia kwa albamu yake hii ambayo inasubiriwa kwa hamu kuhusu Utopia kwenye Pyramids of GIZA. Hii hapa ni SnS Manager. Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.